Serikali imepokea zaidi ya dozi 125,000 za dawa za kutibu malaria aina ya ALU zenye thamani ya shilingi milioni 51.8 ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mara baada ya mfanyabiashara mwenye dawa hizo kutojitokeza kuchukua mzigo wake bandarini. Akipokea dawa hizo kwa niaba ya Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi amesema zimeshafanyiwa uchunguzi na mamlaka husika na zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Ametaja dozi zilizopokewa ni za watu wazima ambazo ni tani 3 na kwamba zitagawiwa katika vituo vyote vya afya hapa nchini ili kuwasaidia wananchi katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Taasisi husika zilishirikishwa ikiwemo TMDA, walikuja wakachukua sampuli wakazipima, wakaona zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa kabla kamishina wa forodha hajaamua kuzigawa, alijiridhisha kwamba hizi dawa zinafaa kwa matumizi ya binadamu kabla hajazigawa.
Dawa hizi ni kwa ajili ya kutibu malaria, na wote tunajua malaria ni namba moja kwa kusababisha vifo nchini, kwa sababu ni ugonjwa ambao unatusumbua sana. Kwa hiyo ni msaada mkubwa, itasaidia kwenda kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi katika kuhakikisha kwamba wanakunywa, wanapona, wanarudi kuendelea kulitumikia taifa na kuchangia uchumi wa nchi.